Mtazamaji wa Bongo Boxing Safari TV, chimbo la machampion na taarifa zote za kimichezo hasa mchezo wa masumbwi unazipata kupitia hapa Bongo Boxing Safari TV. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Nipo maeneo ya Ilala hapa jijini Dar es Salaam baada ya kuona ile teaser ya kati ya Ibra Class Mawe dhidi ya Nassib Ramadhani wakisaini mkataba. Mimi nikaona kama ilivyoada Hamadi Kombo mtaalamu wa mambo, ngoja nitafute ama niwatafute wahusika niweze kupata undani wa kile ambacho tumekiona kwenye mitandao ya kijamii. Nipo Kinyogoli Foundation kama unavyomuona hapa Ibra Class Mawe akiendelea kupasha licha ya kuwa jua kali, joto kali, lakini anaendelea na kupasha, na tutaweza kuongea naye hapa tuweze kujua undani wa kile kitu ama undani wa lile tangazo na mambo mengineyo. Ibra, anakuaje?
Bwana poa.
Shwari.
Fresh kabisa.
Uhakika?
Uhakika.
Naona mchaka mchaka.
Ya kazi kazi haipingwi unajua.
Poa. Na kikubwa ni kilichonileta hapa. Juzi juzi kwenye mtandao wa kijamii nimeona teaser fulani hivi mnasaini mkataba na ndugu yako Nassib Ramadhani. Ile imekaaje?
Bwana, hiyo imekaa vizuri kwa sababu Nasibu ashapiga sana makelele kwamba anamtaka Ibra, anamtaka Ibra, lakini sasa hivi na kabisa hatimaye siku yake imefika tayari. Kwa hiyo nasema kwamba ndugu zangu wa Tabata, ndugu zangu wa Tanzania kwanza kwa ujumla, wewe mkae tayari juu kabisa tarehe 20 tarehe 31 mkesha wa mwaka mpya ndani ya Mambo Beach. Kwa kitu ambacho kitakuja kutokea ni kikubwa sana. Pia ndugu zangu wa Tabata akiongozwa na kaka Madobe na ndugu zangu pia Waladwa akiongozwa pia na Katunzi, sasa bwana kwamba jiko linaiva sasa hivi. Kwa hiyo bado kubwa.
Mwaka huu pale viwanja vya sayansi baada ya Nasibu kupigwa na Juma na Saidi Mkola kupigwa na Saidi Bwanga, ukasema hautokubali kucheza na yoyote kati ya hao, maana wote walishakalishwa. Vipi tunaona tena mmesaini mkataba dhidi ya Nasibu?
Kinachoangalia ni pesa, sisi tunapigana tupate pesa, unajua? Kwa mimi inawezekana ikatoka pesa ambayo najua pesa mimi inaniridhisha katika matumizi yangu au katika maisha yangu ambayo ya mzunguko katika mzunguko wa maisha yangu yani. Kwa hiyo nikasema niache hapana, mimi naangalia pesa kwa sababu kote tunapigana tutengeneze ile kodi, mwisho siku tupate pesa. Umeona? Kwa hiyo watu wameshafika mzigo wa maana, kwa hiyo inabidi haina budi mimi kuingia mzigoni. Kwa hiyo maana ya.
Na umesema tatizo pesa, na ikitokea umepoteza na pesa tena wakati vile vile unaangalia rekodi.
Yaona mbeje, ukipoteza kimoja kimoja lazima ufaidike. Mimi hata nikipoteza kimoja lakini najua nishapata pesa, umeona? Kwa hiyo nikipoteza labda vyote inakuwa kitu ambacho hakipo. Ndio maana sometimes unaona ukubali usikubali hasara kote kote. Labda sehemu moja huku moja upigwe huku moja upate. Kwa hiyo inakuwa vizuri. Kwa hiyo siombe kupigwa ila sema nina uhakika kwamba na kitu ninachokifanya. Na mimi kushana nimesaini na mtu tumetia wino. Hiyo ni kulala moja kwa moja. Hata fanya mazoezi cha msingi hata angelala tu nyumbani kwao, apumzike tu bwana, mimi nishapigwa fresh. Kwa sababu kama anajishosha bure kwa sababu kipigo kiko pale pale. Sawa, namsikia anavyochambua ikiwa na kina Idani, anachambua kwambia Ibra ukimpiga sio mfosi. Sasa hivi tunataka nimfosi yeye sasa. Maana sasa hivi yani mnakaa vile kama vile tuseme kama vile mdogo wangu kwa sababu nakuwa nampiga konzi. Mimi kwanza siwezi kupigwa na mtu mfupi. Hiyo cha kwanza. Yaani mtu mfupi hawezi kunipiga hata siku moja. Kwa hiyo nasema kwamba yani alukeluke, yani kama alukeluke kama maharage tu jikoni.
Kwa hiyo mpigi ngumi utampiga konzi.
Kwa nampiga konzi tu kwa sababu mnaweza nilimpiga kisa nataka nipige konzi tu mpaka mimi nitaamua kuacha.
Bwana Ibra, miaka 4 nyuma ulicheza na Nasibu na mechi ile ulikuwa unaonekana unajiamini amini sana. Ile ilikuwa inatokana na nini? Ulikuwa umemdharau au ilikuwa ni nini?
Mimi kutokana na kempu yangu ya Master Kinyogoli, akipo na Master Kinyogoli, yani tunafundishwa kwamba yani sisi sio watu wa kuogopa mtu au wa kusita. Mtu yote atakuja hapa kwenye kempu hii, opponent yote atakuja, mpinzani yote atakuja, lazima apigwe kwa sababu tunakaa na mwalimu, tunaangalia uchovu wake uko sehemu gani, madhaifu yake yako wapi, kwa hiyo tunafanya kazi. Kwa hiyo hapa Master Kinyogoli kwanza mwenyewe akamwambia ni siku ukipigwa tu yani pa gym usirudi. Kwa hiyo yani ndio mikakati tuliyoweka sisi kwamba siku ukipigwa utapo usirudi, kwa sababu yeye mwenyewe anaacha mambo yake mengi na mimi naacha mambo yangu mengi, afu tunafanya kitu kimoja ambacho cha kumpiga mtu mmoja. Hapo tuko karibia, wewe kuna walimu karibia 4 5 wote. Kila mtu anafundisha pigo lake la kumpiga Nasibu. Mmoja anafundisha nipige jebu, kuna mmoja anafundisha nipige left hook. Ila sasa nasi nitamzibua zibua sana masikio kwa sababu nitapiga left hook, left hook, yani sasa hivi simpigi jebu sana. Nataka namkaribisha kidogo naye asogee kidogo ajione kama vile yuko karibu na Walidi. Kwa hiyo kazi anayo.
Na mechi ile ya kwanza uliocheza naye ilikuwa ya aina gani, na ukiambiwa mzungumzie Nasibu ni bondia aina gani kwako?
Nasibu ni bondia mzuri na watu wote Tanzania mnamjua na nyinyi waandishi pia mnamjua kwamba Nasibu ni bondia wa aina gani. Nasibu ni bondia mzuri na ndio maana hata watu wote Nasibu kawapiga watu wengi sana Tanzania. Hata kipindi kile nakuja kucheza na mimi alishawapiga watu wengi sana kwa kama kashindikana. Kwa hiyo mimi ndo kama vile nimekuja kumtibia kwamba bwana nimekwambia wewe bwana wewe umesema kwanza alishasemaga kauli yake kwamba Bongo sparring mechi zake na kufanya Ulaya, lakini siku hiyo mimi nilimstopisha kauli ile mpaka sasa hivi hajawahi kuiongea tena. Kwa hiyo sasa nataka nimuoneshe tena kwamba najua alikuwa kuna mzazi, kipindi kile kuna mzazi nilimpiga. Kwa hiyo akaja kama kwa mwalimu mwingine, sasa hivi kuna mwalimu mwingine ambaye ni management yake ambayo iko Azula, Ambao sasa hivi wako pamoja, wako timu. Hasa sijui labda kuna vitu vingi, labda kwa sababu kaenda kuna vyuma, kuna nini, labda kabla akanyanyua kidogo akapata kidogo akili ya kunipiga, lakini siamini kitu kama hicho kwa sababu mimi Nasibu namjua vizuri, na hata kama akibadilika sijui yani hawezi watu badilika sana. Kwa sababu nakumbuka Nasibu hata si kipindi kile yeye Nasibu yuko juu anapigana, mimi kipindi hicho niko kwenye amacha bado mdogo mdogo, lakini kwenye amacha anacheza kwenye amacha kwa yeye kwa Nasibu anajulikana. Mimi nilikuwa natamani sana da, ipo siku moja na mimi nije nicheze mimi nikadi kama anavyocheza Nasibu. Nilikuwa mchezaji kwa na Miyayusho pale na Miyayusho kule wapi PTA. Nikasema mimi ipo siku labda nije nicheze mimi nikadi kama Nasibu, lakini ikaendaenda kwa sababu nilikuwa na moyo wa kufanya mazoezi na mwalimu wangu akasema ipo siku ndo ikafika.
Kwa alikuwa role model wako.
Ya Nasibu ni mshikaji wangu, nilikuwa namkubali sana. Ilikuwa kuna Nasibu la mashauri kipindi hicho sisi tuko ngumi tuanza chini chini wenyewe ndo tunaona kabisa ndio role model wetu, kwa sababu nilikuwa natamani kwamba na mimi siku labda na mimi nipate kama hivi, nipigwe vigoma kama hivi, washikaji wazunguke wengi, kwa sababu kipindi kile ngumi Manzese zilikuwa Mabibo zilikuwa ndio kama ndio kwao yani. Kwa sababu kwa mzee ngumi ni wawili Nasibu na Ramadhani Shauri ndio kwa timu moja kwa mzazi. Lakini mpaka zinavyoenda tunaambia bwana, sometime kila kitu ni moyo na kila kitu ni malengo ambayo ujiwekee. Yani usikate wala usisite kukacha njiani kwamba bwana muona hivi. Kwa sababu mimi kuna wenzangu nilianza nao ngumi mapema, lakini wenzangu washakata tamaa mpaka leo wakiniona nasema da bwana, tungejua sisi tungeendelea, lakini mimi nishasonga mbele kwa sababu nishajuaga elimu yangu mimi naijua mwenyewe nilivyoishia. Kwa hiyo lazima nikomae upande wa pili. Elimu ya kwanza nishashindwa, elimu ya pili ya katika maisha yangu lazima nitoboe.
Na mechi iliyopita ulishinda kwa pointi dhidi ya Nasibu. Safari hii tuone pointi vile vile au kulingana na umri ushasogea tutegemea hata KO?
Nasibu lazima alale. Yaani KO inamuita. Yaani KO ile yenyewe nataka nimpige KO, lakini basi rudi kwenye kona mwalimu kasema usifanye hivyo, utakuwa nakuogopa. Kwa hiyo sasa hivi hapa mwalimu kasema sasa hivi yani chinja kanyaga tupa. Kwa hiyo yani Nasibu ajiangalie, yani vyote kibugi popote lazima alale KO. Kwa sababu sasa hivi nina power fresh, kwa sababu ni vile na walimu nimeongeza sasa hivi ambao niko Blaza PSSF, Blaza Dula ndani ya Posta, PSSF Gym ambao tuko pale tunatengeneza vyuma ni. Yaani lazima alale. Kwa nini nichoambia kutoka ndugu zangu wa Tanzania, bwana mkae tayari, mjue kabisa bwana Nasibu raundi hii. Yaani raundi akijitahidi jitahidi sana labda kafika labda raundi ya 4 kwenda ya 5 ile analala pale pale. Na wewe makini Nasibu, uwe makini raundi ya 4 kwenda ya 5 lazima ulambe kapeti afu na uendelee tena. Kwa sababu najua kabisa ninachokifanya kitu gani, najua fitness zako ziko wapi, najua uchovu wako uko wapi. Kwa hiyo kipigo kiko pale pale cha mara kwanza kile na kiongezea kidogo. Hutofika kule sasa hivi. Sitaki nikusumbue sana. Na sitaki nisumbue majaji kwamba aanze kusema sio aanze kwa sababu point hapana, point najigawia mwenyewe, majaji kazi yao ni kusema tu bwana mshindi mtu fulani, imeisha hiyo.
Na wewe ni orthodox, unapata ugumu gani ukikutana na Southpaw kama wale wakina Nasibu kwenye mechi?
Yaani hapa zinapigwa miguu yote. Yaani mimi nakanyaga miguu yote. Naweza nikikutana mguu na kanyaga mguu na kanyaga. Kwa hiyo yani hakuna kinachonisumbua. Yaani mimi akicheza Southpaw akija Orthodox, kwa najua kabisa mimi ni mchezo ni ule ule tu. Kwa sababu mimi najua siangalii miguu. Mimi naangalia tu target ya kukupiga wewe kichwa chako na kupiga tumbo tu na mbavu zako. Kwa hiyo hapa yani haisumbui, hamna chochote kinachonisumbua katika mchezo wote yani.
Tutoke nje ya mada kidogo kuhusiana na swala la Twaha Kiduku na Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo alicheza mechi ndani ya mwezi huu na baada ya kucheza pale kwenye mahojiano alikuwa akionekana kama akizidilia kulingana na maneno ya Twaha Kiduku, zile knockout ya mama zile milioni 10. Na kwako wewe ile unaizungumziaje? Bondia kumcheza shere bondia mwenzake imekaje kwa upande wako?
Wale bwana ni wale kama watani kama Simba na Yanga. Kwa hiyo kutaniana ni kawaida na kuambiana kama hivi ni kawaida. Angalau labda kuna mwingine yuko serious, mwingine yuko serious. Hiyo anahisi kabisa Twaha ile hela anaitaka kwa sababu anaona Mwakinyo hataki kucheza. Kwa hiyo utajiri wa Twaha uko kwa Mwakinyo. Kwa hiyo ni kitu kimoja ambacho maana wanakuwa wanashukana hivi na hivi. Lakini mimi ninachoshauri tu kwamba kwa sababu wao wanapigana ngumi ili weje. Wanapigana ngumi ili wapate hela. Sidhani hata kama kuna bondia anaweza kaenda akapata katika wao. Bondia anaweza akacheza Ulaya akapata hiyo hela inatakiwa hiyo. Ile milioni 200 sio na 50. Sidhani. Yaani bado. Najua kwa sababu hata nikiangalia Tanzania watu wengi hawajui na mabondia wengi hawajui. Tanzania hii, Tanzania nzima kwa mabondia wote wa Tanzania hakuna bondia hata moja ambaye anachezea mkanda WBC Silver. Hakuna. Au WBA hakuna. Au WBO ya dunia ile mikubwa hakuna hata mmoja. Si wenye nyota ngapi? Yani si yani wote nakwambia, yani wote hakuna. Kwa sababu wale tunaenda kwa rekodi. Ujue wale mikanda mikubwa, wale kampuni zile za mikanda mikubwa wanaangalia viwango vya watu. Alafu kama ukiangalia kama Afrika ni watu wanatengeneza tengeneza mechi za ujanja ujanja, sio wapigani kweli kweli, umeona eh? Kwa hiyo maana hata kwenye mikanda ya WBC hata South Africa sio watu sio yani watu sio wako kama sio watatu sio wanne ambao wanaweza kucheza mikanda hiyo. Kwa hiyo yani na kwa yani Afrika tunakwamba tunatengeneza tengeneza yani kama vile ngumi za mchongo mchongo. Kama mtu rekodi ishafika juu tu, afu watu wanapiga nao chini wakiangalia wanaona bado. Kwa hiyo lazima tukutane na vyuma Au tupigane tukate na mikanda mikubwa mikubwa ya katikati ya chini chini kwanza hii. Tuimalize kwanza mikubwa mikubwa hii, afu uangalie rekodi yako, au la uchukue utoke hapa hata ukacheze different match tu labda na mtu ambaye mwenye WBC kule ukampiga, unaweza kuingiza kwa WBC, WBC Silver au WBA au WBO. Kwa hiyo tusiongopee Tanzania, tufanye kazi za kweli zinazoonekana, na huko WBC mikanda mikubwa tutakuja kufika tu. Hii mikanda tunachezea chini hapa, mikanda ni ya kawaida ambayo yani ni ya kawaida yani, ambayo ni kama tunasema kama ni chekechea, tunaanza kama ni chekechea yani, au kama uko la kwanza hata secondary hujafika bado. Kwa hiyo tupigane na watu wa kweli, tufanye kazi vizuri. Nakuja kwenye swali lako kusema Hassan sijui analia sijui kwenye. Hapana, Hassan hajalia sio kwamba sababu ya milioni 10. Hamna. Hassan kalia kwa sababu sikufichi, sasa hivi ngumi zimekuwa ngumu toka Azam walivyotukatisha mapambano sasa hivi waliofungia ngumi, kwamba Hassan kalia kwamba jinsi alivyoandaa pambano lake na mpaka siku hiyo anaucheza, yani hajaamini kitu kilichotokea kwamba da kweli nimeandaa pambano langu leo kwa kuungaunga kama hivi. Kweli leo imemuuma kwamba da bwana, yani anashukuru Mungu kwamba kilichotokea, sio kwamba analia kwa sababu yani, hapana, anashukuru Mungu kwamba kilichotokea kwamba da, yani mpaka nimefika hapa, yani siamini kwamba leo mimi nimecheza nimemaliza salama bila misukosuko, kwa sababu ukiangalia sasa nikashapitia misukosuko mingi sana ya nyuma huko ishatokea, pambano zake zinakuja zinaharibika, zinakuja zinaharibika. Kwa hiyo ni kitu kimoja ambacho sometimes mwenyewe nilikuwa nasemaga tu, ningekuwa mimi labda ni Hassan, hata kama matokeo yanatokea mimi nilikuwa nacheza tu, kwa sababu mimi naangalia uwezo wangu na kwamba watu wangu walionizunguka wananishauri vipi, ningecheza kwa sababu naangalia tu ushindi, umeona. Kwa hiyo
Na ningependa kujua kuna swala hili la Asamale kutokea kule South Africa, ni miongoni mwa mabondia ambao wanasumbua sana akija hapa Tanzania. Juzi juzi tumeona bondia kutoka NACCOZ Pius Mpenda amelilia kibarua na wapo baadhi ya makampuni amesema wataiweka hiyo mechi. Ukiambiwa utoe comment kwenye hiyo mechi unaizungumziaje? Pius anaweza kufua dafu?
Kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho watu hawajui. Tanzania hii katika uzito wa Selemani Kidunda hakuna mtu anampiga Selemani Kidunda kwa sasa hivi, labda baadaye baadaye kidogo huko. Kwa sababu Selemani Kidunda ni bondia ambaye ni amateur. Mimi toka kitu naanza ingia kwenye amateur, Kidunda kwenye amateur ni bondia mkongwe, ni bondia anayejua ngumi. Kwa hiyo mtu akumpiga Selemani Kidunda hakuna. Afu vile Asemale alimsumbua sana Kidunda. Lakini sijajua, labda sometimes labda kuna walimu wanaweza kukaa vizuri, la Majani mwalimu mzuri, anaweza akambadilisha Pius na kaja kuonyesha maajabu, lakini siwezi kumpinga bondia kwa sababu Pius ni bondia na katika mabondia mafundi Pius anaona ngumi. Alafu Pius nishaanza naye sparring sana. Pius ni bondia mzuri ambaye anaona ngumi, anaweza akaonyesha maajabu.
Pius ni bondia mzuri, anaona ngumi na anaweza kuonyesha maajabu. Kwa kumalizia, unaambia nini mashabiki zako kuelekea kwenye hiyo game yako tarehe 31?
Ninachowaambia kwamba ndugu zangu kwanza mashabiki zangu wa Tanzania nzima kwa ujumla, muda mrefu toka mwezi wa kwanza sijaonekana, lakini nataka nifunge mwaka kwa hii tukio la ajabu ambalo litakuja kutokea tarehe 31 mwezi wa 12 ambayo itakuwa ni mkesha wa mwaka mpya ndani ya Mambo Beach. Kwa hiyo ninachosema kwamba ndugu zangu wa Tabata, ndugu zangu wa Ladwa, wakina Katunzi, wakina Madobe, bwana, kumekucha kama mnavyoona mtoto mdogo wenu kumekucha. Tunataka tufanye kazi pamoja, tushirikiane kwa pamoja ili tuonyeshane kazi. Na mimi sitowaangusha ndugu zangu wa Tanzania. Najua tu kabisa Tabata bendera juu, bendera chuma. Bwana, bendera bati mlingoti chuma. Ndani ya Tabata tuko pamoja sana. Tukutane tu kwa wingi mpaka sasa hivi mpaka tarehe 30, tarehe 31 mwezi wa kwanza, mwezi wa 12. Kazi zitaonekana nzuri. Naomba tu kwamba tushirikiane kwa pamoja, tuombeane dua na uzima wa Tanzania nzima kwa ujumla, ili tunafanya kazi. Ibrahim Class sijawahi kuangusha mashabiki zangu, tuko pamoja. Yaani bendera muda wote inapepea. Tabata namba 1.
Naam, mtazamaji wa Bongo Boxing Safari TV, huyo ni Ibra Class Mawe kutokea hapa Kinyogoli Foundation. Tumeweza kupiga naye story kuhusiana na ile teaser ambayo unaiona kwenye mitandao ya kijamii kusaini mkataba dhidi ya Nasibu Ramadhani. Ameelezea sababu na vitu ambavyo vimepelekea yeye kusaini hiyo mechi. Ametoa komenti yake kuhusiana na Hassan Mwakinyo na Twaha Kiduku ametoa komenti yake kuhusiana na fight ya Pius Mpenda na Asamale kutokea kule South Africa na mengine kibao, na amewasihi tu mashabiki zake wajitokeze kwa wingi kwenye game yake hiyo ambayo anaenda kufunga mwaka baada ya kufungua mwaka pale mwezi wa kwanza. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma kamera ni Asha Kabuga, na hii ni Bongo Boxing Safari TV, chimbo la machampion.